Na wokovu tuliobeba, hirizi zote na ndumba zote ziliingilizia watu wa Mungu walivyokuwa hawakamatiki, walivyokuwa hawawezi kupatikana na madhara kiwepesi. Haleluya! Kutukuta yanaweza kutukuta, lakini nataka ufahamu tukishika kabisa, na ndio maana kuna haja tukae sana katika ibada, tukijichochea kabisa, tukajizamisha kabisa katika maneno ya Mungu, tukajizamisha kabisa katika maombi, tukaingia tukasema, Jehova, ninaomba ujenge ngome ndani yangu, ninaomba ukae kwenye mishipa, ukae kwenye mifupa, ukae kwenye mfumo wa damu, ukae kwenye viungo vyangu. Jehova, usitoke haraka mahali pa maombi. Unamwambia Bwana, nataka utawale mfumo wa damu yangu, nataka utawale utumbo wangu, tawala kifua changu, tawala mawazo yangu, tawala njia zangu. Kila unapofika sana maombi, unasema hapa tusitoke haraka. Nataka nikwambie, lazima mwili wako utageuka ndumba, mwili wako utageuka hirizi. Haleluya! Na kama kila utakapokuja maeneo kama haya, tunasikiliza pengine maelezo maneno ya Mungu ambayo ni taa ya miguu ya watu na mwanga wa njia zao na dawa ya macho yao. Kila neno na kila injili inapoendelea, na unaona tu kabisa injili hii Mungu yuko nyuma yake, na kwa hamasa yako yote ukakaa na ukawa tayari kuisikiliza masaa kwa masaa. Nataka nikwambie, lazima ugeuke kuwa ndumba, lazima ugeuke kuwa hirizi. Haleluya! Katika vyote tunavyovijadili, kimojawapo kilishawahi kuwabadili watu zikageuka kuwa ndumba. Haleluya! Kilishawahi kuwabadili watu wakageuka kuwa ndumba. Kimojawapo, kwa mfano, wanafunzi wa Yesu wao walikuwa hawaombiombi, wao walikuwa hata hawajui kwenda milimani kuomba, lakini wao walijua jambo moja, kumsikiliza jamaa anasoma andiko hili analigeuzia huku, anasoma andiko hili analigeuzia huku, anasoma andiko hili analigeuzia huku. Masaa yanakwenda toka asubuhi mpaka asubuhi, anageuza andiko, anageuza, wamekaa wanamsikiliza. Nataka nikwambie, maneno yale yaliwageuza wanafunzi wa Yesu, wakageuka kuwa ndumba, wakawa wanapita pasipopitika. Haleluya! Wako watu waligeuzwa na maombi. Wako watu waligeuzwa na maombi. Kuna watu waligeuzwa na neno la Mungu. Nataka nikwambie viwili hivi, kila tunaposhughulika navyo, kila tunapokaa hapa. Ndio maana kama ni mgeni ama ni mwenyeji au unafuatilia kwa njia ya mtandao, sisi siku kama ya leo ni sadaka kwa Bwana. Siku kama ya leo tuko hapa, tunaingia, tunaomba saa 1 dakika 10 20, tunaomba masaa mawili, tukimaliza tunarudi tena, tunajifunza tena, tunaimba tena, tunaomba tena, tunaimba tena, tunaomba tena, tunajifunza tena, kwa sababu tunafahamu katika vitu hivi viwili viliwabadilisha watu kugeuka kuwa ndumba, sio kuwa na ndumba, waligeuka kuwa ndumba, waligeuka kuwa hirizi. Haleluya! Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wenyewe walikuwa hawajui hata kwenda kukesha milimani, wenyewe walikuwa hawajui hata mifungo ya siku 3, 5, 7, walikuwa hawajui. Kilichowabadilisha tu ni haya ndio yasikiliza. Kwa hiyo ndio maana ningetamani sana unaposikiliza haya, hebu unasikiliza, unategea sikio, unajua yanataka kukufanya kuwa nini. Haleluya! Yanataka kukufanya kuwa nini. Ndio maana nilikwambia kwa kadri mpinga Kristo alivyochelewa kuchukua hatua, ndivyo tulivyopata nafasi ya kubadilika na kuviendea vitu na spare ambazo tulitakiwa kuwa nazo. Nami ninachojua ni kwamba kwa hapa tulipofika, sio kwamba kila hatua itakayochukuliwa juu ya miili yetu itatekelezeka na kutimia kirahisi kama shetani alivyopanga, kwa sababu naamini kabisa maneno tutakayoyasikia na tuliyoyasikia, maombi tutakayoomba na tutakayoomba yatatubadilisha kabisa kabisa. Na asante Mungu, na asante Mungu.
Ishaandikwa ya kwamba watu wa Mungu nyakati hizo za mpinga Kristo watakuwa hodari. Najua uwezo ukawa hodari wakati umeambiwa hutapanda treni, hutapanda gari, hutanunua chochote dukani, msikusanyike kanisani mpaka muwe mmechanjwa. Uwezo ukawa hodari wakati maaskari wanakuja hapa na wakiwafurusha mnafurumushika kweli kweli. Unajua lazima uwe na namna fulani za kimiujiza miujiza. Yaani wewe mwenyewe kuna namna fulani wakati mwingine wanakushika wanadhani ni mkono, baadaye anakuta ameshika ni chuma. Haleluya. Shika na anakuta ni chuma, sema hapana bwana, huu sio mkono, hiki ni chuma. Haleluya. Wakati mwingine anajaribu kushika nakuta ameshika ni hewa. Unasema kwani wewe uko ukoje? Sema mimi ni ndumba zaidi ya ndumba, mimi ni hirizi zaidi ya hirizi. Kwa sababu uwezo wa hirizi ulitokana na kuona watu wa Mungu. Haleluya. Watu ambao walishughulika na ibada kabisa kabisa waligeuka kuwa ndumba. Ngoja nisome, nikwambia leo naweza nisiongee muda mrefu sana. Naweza nisiongee muda mrefu sana. Naweza nisiongee kwa sababu najua baadaye itakuja. Kwa hiyo Elibariki anasema leo inaeleweka. Hapa nataka nikwambie, kama ulikuwa unatumia ndumba ukaziacha ukajua una hasara, basi umepata ndumba iliyo zaidi ya ndumba. Nataka nikusomee namna yoyote ambayo uliambiwa hiki kakiweke chini ya uvungu, hiki kanyunyizie mlangoni, hiki kafanye. Mimi nakwambia hii ndumba unaifanya hakuna cha siri. Kila mtu anayekuona anajua yuko kuiweka ndumba mahali panapotakiwa, yuko kuiweka ilizi panapotakiwa. Hata anayekuinda hakuna ambaye utajificha kwamba asinificha wakati naweka hapa chini au niamka asubuhi njia panda. Hapana, yenyewe majirani watapita, wanajua uko kuichomeka ndumba mahali ambapo hautashikika kirahisi. Haleluya! Yaani jambo kubwa, nataka kama ulikuwa unatumia ndumba, nilikwambia watu watakupenda, hela zitakujia tu, ukibali nakuletea ndumba.